Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, natumai u mzima, u buheri wa afya. Nami penye nipo ku kwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tangu tufike katika uchaguzi ujao mwaka 2027, tutakuwa tumeshuhudia mabadiliko makubwa haswa katika ndoa ya kisiasa kati ya kiongozi wa chama cha ODM na Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Waziri wa chama cha ODM John Mbadi, kwa sababu yeye alikuwa mwana ODM akapelekwa katika serikali jumuishi, ameweza kutangaza wakati wa chama cha ODM kuondoka kumuunga mkono Rais William Ruto. Na kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari hiyo na kusema ya kwamba "We will only stop supporting Ruto if he leaves presidential bid to Raila Odinga." Gazeti hili likaendelea kuchapisha na kuyanukuu yale ambayo aliweza kuzungumza yeye mwenyewe. "The only thing that could stop us from voting for Ruto is if he decides to support Raila for the presidency. That is the only thing that could stop us from supporting Ruto's presidency." Yaani kile ambacho anajaribu kuzungumza, chama cha ODM kitajiondoa rasmi kumuunga mkono Rais William Ruto ikiwa Ruto atamuunga mkono Raila Odinga kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Hivyo ndivyo watajiondoa kutoka kumuunga mkono Rais William Ruto. Mbona wanaendelea kusisitiza kwamba Raila Odinga atawania kiti cha urais? Kuna siri kubwa hapa ambayo naenda kuzungumzia. Ikumbuke kwamba mbunge wa eneo bunge la Suba Kaskazini ambaye ni mwana ODM Millie Odhiambo naye aliweza kutangaza kwamba sio lazima ODM kumuunga mkono Rais William Ruto, hata Ruto atamuunga Raila Odinga mkono. Tusikize.
We went through difficult time and I watched Honorable Raila Amolo Odinga almost being killed. Raila Amolo Odinga has had to make difficult choices for the sake of this country. So for him to make a choice to move the country forward, nobody should blame him for that. And because of that, we have agreed that for purposes of stabilizing the country to stand with the broad-based arrangement up to 20. And it is not automatic that it is a must that it is Ruto that we will support. Even Raila Amolo Odinga, we can also ask Honorable Ruto to support Baba, ama sio?
Umesikiza vile ameweza kuzungumza. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within ODM political party. Wanajaribu kumaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Hayo ndiyo naenda kuchanganua kwa undani, lakini kabla tuendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na kama hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Matamshi ya wana ODM yanamaanisha nini? Kwa sababu wanazungumzia kwamba ni kama Raila Odinga anaenda kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027, kumaanisha kuna siri ambayo wana ODM wanaelewa. Kwa hivyo tumepata jibu, huenda Raila Odinga atawania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Sasa matamshi haya ya wana ODM yanamaanisha nini? Ingawa Raila Odinga sasa kuna ishara kwamba atawania kiti cha urais. Number one, they are supporting broad-based government under tough and political conditions. Wako katika serikali jumuishi wakiwa na conditions za kisiasa. Ndio sasa hivi ODM na UDA zitashirikiana pamoja hadi 2027. But ikifika 2027, Sasa lazima tukubaliane, Ruto utuunge mkono Raila Odinga, jambo ambalo haliwezekani kwa sababu Ruto naye anatafuta njia ya kuchaguliwa tena kwa mara ya pili ili kuendesha urais kwa miaka 10 kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya ambayo inakubalia rais kuwa kiongozi kwa miaka 10 ikiwa atafaulu kuchaguliwa kwa mara nyingine baada ya miaka 5. Kumaanisha ni mbinu wanajaribu kuitafuta ili wajiondoe kwa serikali katika uchaguzi ujao mwaka 2027, watangaze waseme, sisi tulielewana tutakuunga mkono hadi 2027, lakini baada ya 2027 you are to support our party leader Raila Odinga. Hivyo watajiondoa ili Raila Odinga kuwania kiti cha urais to face Ruto on the ballot in the next general elections 2027. Wait and see. Kutakuwa na mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa. Namba 2, matamshi haya ya wana ODM yanamaanisha nini? Namba 2, political pretense. Viongozi hawa wako katika serikali jumuishi, wanajifanya kwamba wako fully katika government ama serikali, wanamuunga mkono Rais William Ruto kwa uongozi wake, lakini kwa kusema ukweli, they are serving their own interests as politicians. Kuna kile ambacho wanaendelea kutafuta na kujinufaisha wao wenyewe na kuonyesha ishara, sisi tuko na wewe pamoja, ili mradi wazidi kupata kile ambacho walikuwa wanahitaji kukipata wakati walipokuwa katika mrengo wa upinzani. Sasa wako katika serikalini, lazima wavune mavuno yale ambayo walikuwa wanahitaji, kwa sababu hata uchaguzi uliopita mwaka 2022 wao walikuwa na nia ya kuongoza katika taifa letu la Kenya, walikuwa na nia ya kukaa serikalini ili kuendesha shughuli mbalimbali. Sasa hivi ODM iko katika serikali jumuishi, ndio maana Raila Odinga akapeleka his troops to the broad-based government, wale ambao wanasema the so-called experts in politics. Maybe in service delivery, we don't know, but we are waiting. 2027 ikifika, wale ambao walipelekwa kule wamefanya kazi gani? Waliosema ya kwamba kuna experts wataenda kutoa usaidizi, Opiyo Wandayi akachukuliwa kama waziri katika serikali jumuishi. John Mbadi akachukuliwa kama waziri wa hazina kuu. Opiyo Wandayi anashikilia wizara ya kawi, na aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa, Ali Hassan Joho, naye yuko pale. Wycliffe Oparanya naye yuko pale. Kwa hivyo ikifika katika uchaguzi ujao, tutajua ukweli halisi wa mambo. Hawa ambao mlisema ni experts katika siasa walifanikisha miradi gani kufanyika katika serikali? Hapo ndipo wapiga kura wa Kenya watasema ya kwamba ikiwa walifanya mabadiliko, hata tungewakabidhi serikali 2022, haya ndio wangeweza kufanya. Unajua, ikifika 2027 hakuna vile Raila Odinga atajaribu kusema ya kwamba tulikuwa pale, tulikuwa tumeshikwa kidogo, hatukuwa tunafanya kazi vile kunastahili, tulikuwa wane peke yake katika serikali. Hayo judgment ya kisiasa ni 2027. What do you think? Kwa nini ODM inaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba huenda Raila Odinga aungwe mkono na Rais William Ruto kuwania kiti cha urais? Jambo hili linaweza kutendeka? Kuna ukweli? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini kimeandikwa subscribe, ili kuandikiwa subscribe, kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.